Ni wangapi? Wasimame. Naona ni mmoja, so nitaiba dakika moja. Karibu Senator Cherargei, kwa dakika moja pia uweze kusema jambo yako.
Bwana asifiwe. Chamgei iten. Ongikatkei kole Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Deputy President, yangu haitakuwa mengi kwa sababu ndugu wenzangu amesema. Nataka niseme huko nyumbani tunakutakia mazuri, na naona mwisho wa mwaka huu hii Kenya itakuwa Canaan ya maziwa na asali, kwa sababu tunaona mambo ya affordable housing, vijana wanaenda kupata kazi. Tunaona mambo ya community health promoters, umetusaidia. Wale walikuwa na pressure pamoja na siasa wanashughulika huko nyumbani, wakikuja huku mbele pressure imeisha. Your Excellency, tunataka kukushukuru kwa sababu ya mambo mengi, mambo ya barabara, mambo ya yale yote ya CBC. Your Excellency, we are proud of what you are doing for this country, Your Excellency, and we will support you sana. Ya pili, Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo ni mambo matatu matatu, ni kuwa I want to support my sister Gladys. Hata sisi kule Nandi tuko na the biggest resource, Your Excellency, is mambo ya wanariadha. Now I want to thank you because you have taken a personal initiative. Many people don't know when you have come to power, ule mtoto anashinda gold ni 3 million, ule anashinda silver ni 2 million, ule anapata bronze ni 1 million. Wale wana break world record unawasukumia 5 million na nyumba. Sa hii mambo sasa, Your Excellency, we are proud, but there are soft underbellies ambaye inatakana tushughulikie kama mambo ya doping, mambo ya protection. Tumeona hii anti-stock theft unit wanatumika kuprotect watu. Your Excellency, tunataka tuombe our athletes, they are always exposed and we have lost them, Your Excellency. But we thank you for the reforms that you have done in the sports ministry, Your Excellency. Ya mwisho ni mambo ya universal health coverage, tunakuunga mkono, Your Excellency. Mimi ni member ya LSK, but I want to assure you kuna uchaguzi ya LSK inafanyika very soon. Tutasafisha hiyo nyumba kwa sababu kuna uchafu. Tutachagua wale watasimama na ajenda yako. Wale walifanya maandamano hatuwajui, because hawa ni extension na appendix ya wale ambao wanapinga serikali yako, Your Excellency. Your Excellency, kwa mambo ya fertilizer kule Nandi tumezalisha ya kutosha. Sisi tunatoa chakula ya kutosha, bei ulitupea mzuri, saa hii tunauza mahindi 90 kilos 4000. Your Excellency, under leadership of Rigathi Gachagua, through guaranteed minimum returns, Your Excellency, tunaomba mahindi ishuke from 90 kilos to 50 kilos kama ile nafaka ingine, so that we can get value, Your Excellency. But we are proud for the first time tumepata fertilizer at 2500, Your Excellency, na hiyo ndio tunashukuru Mungu, Your Excellency. Ya mwisho kwa mambo ya judiciary, Your Excellency, nilikuambia juzi usikubali mtu ajaribu kuandika manifesto ile uliuzia hawa wakakupea kura, na hiyo ina include mahakama. Mimi niko na very simple proposal. Hawa wananchi wanataka basari, barabara na mambo ingine. Your Excellency, hiyo pesa ya 23 billion unapea judiciary, kata nusu tuweke basari, tuweke barabara. Nimesikia wabunge wanaomba kata nusu tuwepe hawa mama diapers kwa sababu umefungua mother and baby. Na mimi kwa ubaya tu Nandi ni mbali, lakini unajua hii kanisa, Your Excellency, imetusumbua kidogo. Ningeongeza bibi ya huku ndio atumie mother and baby ya hapa ndio tuweze kuzalisha. Nebalet, Your Excellency. Kanisa, Bishop Dominic will tell you Kibengijo wanatusumbua sana, lakini hiyo tutatafuta men's conference tuseme. Your Excellency, nebalet kamwa Joshua 1:9 anan cham ko Mathayo 28 kale nyikanitu ak ikimitu. Mangen ale mi Joshua and Mathayo ata Joshua. Okay, Joshua 1 kaitet nebo 8 kale ki nebo 9 haki ya Mungu ngakiam fees chebo Sunday school. Kale nyikanitu ak ikimitu. Your Excellency, kimeche inyikanitu ak ikimitu ametoptopen. Imi gaa. Imi gaa kabisa ak kechomin nemakimwoe lakwa nebo kapchi kotko mami komasin. Kitiin ak kengen kele makitinye ng'alechu kakomwa bichu chebo insecurity, maendeleo kokoitet kot kosikyi.
Ak kengen kele akwai ole rue teta kosir ole akete. So mameche keimgei biikab Elgeyo Marakwet County. Kwa wala hawasikii, mimi nimesema hii mvua inaenda mpaka mwezi wa 4, tupande maharagwe na tuende mbele. Asante.
Haya, asante Senator Cherargei. Kaker ale amache sikorolun Bible raini.